Akizindua mradi huo, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema kuzinduliwa kwa ulazaji wa bomba hilo ni ufumbuzi kwa tatizo la umeme ambao limedumu kwa muda mrefu.
Ni lazima tupunguze kutumia umeme wa mafuta ambao ni ghali sana. Ni lazima tupunguze kutumia umeme wa maji ambao kwa sasa inaonekana utabiriki na ndio unatuletea mgao wa kila siku. Kwa hiyo hii project yetu ya leo, kazi tunayoifanya leo, tumeanza safari ndefu kuelekea kupata umeme wa uhakika nchini hapa, kupata umeme wa uhakika kwa ajili ya kukua kwa uchumi wetu. Hiyo gesi asili duniani kote inatoa umeme wa kiwango cha 20%. Kwa hiyo na Mungu ametusaidia, tunayo gesi nyingi sasa hivi imeshafika, imefika trilioni 30 za ujazo, mita za ujazo.
Aidha, waziri huyo mwenye dhamana ya nishati na madini nchini ameliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kukusanya madeni na kulipa madeni yote yaliyoko mezani kwao na kulitaka shirika hilo kujitegemea badala ya kila mara kuomba fedha serikalini kila linapotokea tatizo la mgao wa umeme.
Kupata mafanikio kama tulivyoyaandika kwenye dira yetu ya maendeleo, inabidi umeme huu tuuzidishe mara mbili au mara tatu. Inabidi tuwe na umeme wa megawatt kati ya 3500 mpaka 5000.
Miundombinu itakayounganisha maeneo yaliyogundulika kuwa na gesi asili hapa nchini, hususan Mtwara, Songosongo, Mkuranga na kwingineko, na kusafirisha gesi hiyo katika maeneo ya matumizi.
Jumla ya makampuni matatu kutoka nchini China yatahusika katika ujenzi wa mradi huo, ambapo makamu wa rais wa shirika la maendeleo ya mafuta ya China Bwana Zhao Jingjian amesema kuwa kupitia mradi huo vijiji vilivyopo pembezoni mwa mradi huo vitafaidika na mradi huo unaendeleza yale yote yaliyowekwa na waasisi wa mataifa haya mawili.
The project will upgrade supplies of energy and power in Tanzania and bring benefits to Tanzania people. All sectors of the community are expecting and paying a lot of attention to this project because it will do achievement at present and create benefit to all in the future. During the time of our cooperation, all of Tanzania government, relevant departments, and TPDC exert themselves in the struggle for the project. We are deeply affected by your loyalty to your country and love to your nation.
Uzinduzi huo ulioongozwa na viongozi na wabunge mbalimbali wa kamati za kudumu za bunge, huku baadhi ya wabunge wakitaka makosa yaliyofanywa kwenye madini yasijirudie tena katika mradi huo, ambapo wakazi wa eneo hilo wamefurahia kuwepo kwa ujenzi wa mradi huo na kuwa mkombozi kwa maisha yao.
Na kama mnavyofahamu, gas inatoka Kilwa pia, na bado tunaendelea kufanya discovery. Kubwa ambalo nilitaka niliseme kwamba wananchi wa mikoa ya Lindi, Mtwara na kwingineko wasisikilize maneno ya ushawishi ya kuwaambia kwamba hii gesi inapoondolewa itakwenda huko, hatutopata kitu. Hiyo sio kweli.